Asalamu alaykum. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Matokeo yaliyotokea kule Algeria yameshapita tayari. Kwa hiyo kesho tuweza kujipanga vizuri kwa tuweze kupata pointi 3 hapa nyumbani.
Sawa, twende pale.
Bakari, mimi naamini kama wachezaji pia huwa mnapata muda wa kufanya analysis kuhusiana na timu pinzani. AL AHLY kwenye mechi 9 za mwisho wamepiga mashuti 122. Katika hayo mashuti yaliyolenga lango ni 35 tu. Kwenu safu ya ulinzi, wewe ukiwa kiongozi, inawapa ahueni ya kuanza kufikiria hilo? Kwenye mashuti 35 wanafunga magoli 11 tu kati ya mashuti 122. Asante.
Sisi kama safu ya ulinzi tumeangalia mechi zao za karibu, tumeangalia uzuri wao, madhaifu yao. Kwa hiyo sisi kama mabeki tumejipanga vizuri kwamba hakuna mshambuliaji yote aweza kulenga goli letu kuweza kupiga shuti. Sisi tumewachia washambuliaji na viungo, lakini kesho na imani mchezo utakuwa mgumu na wao wajipange vizuri kuweza kuja kesho.
Bakari, katika mechi mbili zilizopita Ahly alizocheza na Yanga hajapata ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni muda mrefu sana umepita, lakini kama wachezaji, kile ambacho watangulizi wenu walifanya, mkikaa mnaongea nini ili kuhakikisha mnaendelea kulinda kile ambacho kilitokea miaka michache iliyopita?
Sisi kama wachezaji kwa kesho shida yetu ni kupata pointi 3 hapa nyumbani. Hiyo ni lazima kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumekaa vizuri, tumejipanga, makosa yaliyotokea tumeweza kuwafanyia kazi na imani kesho tutaweza kupata pointi 3 na tutaweza kuendelea kupata ushindi.
Swali moja la mwisho, Jackson.
Sawa. Kapteni, mnakwenda kusaka alama tatu za kwanza kwenye michuano ya Champions League ikiwa ni miaka 25 imepita hamjashiriki kama Young Africans. Unawaambia nini wananchi?
Tunawaambia tu kwamba kesho kila mwenye msuli wake avae aje uwanjani. Hata nyinyi waandishi wa habari mkiwa na msuli wenu pia vaa, kesho njoo uwanjani. Kuja kuona kazi uwanjani.
Bakari, mimi naamini kama wachezaji pia huwa mnapata muda wa kufanya analysis kuhusiana na timu pinzani. AL AHLY kwenye mechi 9 za mwisho wamepiga mashuti 122. Katika hayo mashuti yaliyolenga lango ni 35 tu. Kwenu safu ya ulinzi, wewe ukiwa kiongozi, inawapa ahueni ya kuanza kufikiria hilo? Kwenye mashuti 35 wanafunga magoli 11 tu kati ya mashuti 122. Asante.
Sisi kama safu ya ulinzi tumeangalia mechi zao za karibu, tumeangalia uzuri wao, madhaifu yao. Kwa hiyo sisi kama mabeki tumejipanga vizuri kwamba hakuna mshambuliaji yote aweza kulenga goli letu kuweza kupiga shuti. Sisi tumewachia washambuliaji na viungo, lakini kesho na imani mchezo utakuwa mgumu na wao wajipange vizuri kuweza kuja kesho.
Bakari, katika mechi mbili zilizopita Ahly alizocheza na Yanga hajapata ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni muda mrefu sana umepita, lakini kama wachezaji, kile ambacho watangulizi wenu walifanya, mkikaa mnaongea nini ili kuhakikisha mnaendelea kulinda kile ambacho kilitokea miaka michache iliyopita?
Sisi kama wachezaji kwa kesho shida yetu ni kupata pointi 3 hapa nyumbani. Hiyo ni lazima kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumekaa vizuri, tumejipanga, makosa yaliyotokea tumeweza kuwafanyia kazi na imani kesho tutaweza kupata pointi 3 na tutaweza kuendelea kupata ushindi.
Swali moja la mwisho, Jackson.
Sawa. Kapteni, mnakwenda kusaka alama tatu za kwanza kwenye michuano ya Champions League ikiwa ni miaka 25 imepita hamjashiriki kama Young Africans. Unawaambia nini wananchi?
Tunawaambia tu kwamba kesho kila mwenye msuli wake avae aje uwanjani. Hata nyinyi waandishi wa habari mkiwa na msuli wenu pia vaa, kesho njoo uwanjani. Kuja kuona kazi uwanjani.
Thanks. That is all from Young Africans. Official training for the Young Africans. It will be at 5 o'clock at Avic Town.
First 15 minutes will be open to the media. Welcome. Thanks, coach.